Naam, mtazamaji wa Nyang'hwale TV, kama ambavyo unaona, hili ni banda la halmashauri ya wilaya Nyang'hwale. Wako na furaha sana baada ya kupata tuzo hii ambayo wameinua hapo juu. Wao wamekuwa washindi watatu katika maonesho haya ya sita ya kimataifa ya madini. Hii ni kuonyesha kwamba tumeupiga mwingi, si haba. Halmashauri ni nyingi kweli kweli. Leo kuwa mshindi wa tatu ni jambo kubwa sana. Labda mtazamaji wa Nyang'hwale TV, tupo hapa pamoja na kiongozi wetu, dasi wetu tunaye hapa, katibu tawala wilaya Nyang'hwale. Yeye atazungumza na ameshikilia hii tuzo. Niambie,
Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais na viongozi wote walioshiriki katika maandalizi ya maonyesho haya ya madini. Kiukweli tunashukuru kwa kupata tuzo hii kama wilaya ya tatu katika maonyesho haya. Tunamshukuru kila mmoja aliyeshiriki, hasa wajasiriamali wetu wametuunga mkono hadi tumefikia hatua hii. Lakini hatuwezi kuwasahau wachimbaji wadogo wadogo tunaoshirikiana nao katika maeneo yetu ya Nyang'hwale. Lakini pia hatuwezi kuwasahau watumishi wa serikali, watumishi wa umma wote waliojitolea kuhakikisha zoezi hili linakamilika na linakamilika kwa mafanikio. Asanteni.
unawaahidi nini sasa mwakani tumejipangaje na maonyesho yanayokuja? Tumeona maonyesho haya ni ya madini.
Kiukweli tutaendelea kujipanga vizuri zaidi ya mwaka huu. Mwaka huu kwetu imekuwa ni fundisho, hivyo basi mwakani tunaamini kabisa sisi ndo tunaenda kuchukua kombe kubwa kabisa, kwa tuwe watu wa kwanza katika maandalizi haya na shughuli hizi za uchimbaji wa madini. Kama tulivyo wa kwanza katika ukusanyaji wa mapato, basi pia hata kwenye mashindano haya tunaamini tutakuwa wa kwanza.
Naam, nikushukuru sana. Huyu alikuwa ni katibu tawala halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale. Yeye ametuambia kwamba mwakani tunakuwa namba 1. Mambo vipi?
Mambo safi.
Niambie.
Poa.
Unajisikiaje kupata tuzo hii?
Najisikia furaha sana.
Ndio, tuzo ya mshindi wa tatu.
Najisikia furaha.
Ehe, na wewe dada vipi?
Safi sana, yaani nina furaha kuliko maelezo.
Una furaha sana, ilikoni?